Mimi sihongeki, sidanganyiki, sibabaishwi, sitishwi, kwa sababu bado naamini kazi ninayoifanya ni kwa maslahi ya nchi yangu. Sio mara ya kwanza kuja hapa Mwanza, nadhani itakuwa mara ya tatu au ya nne, na kilio ni kile kile. Nilipojaribisha kidogo kutengeneza kikosi kwa msaada wa Mheshimiwa Rais ambacho kitapita kutoa elimu kwa vitendo na kufanya utafiti wa vyanzo na mizizi ya tatizo hili, naambiwa kuna mabadiliko kidogo, lakini mimi sitaki mabadiliko kidogo, kwa sababu hicho sio kipimo wala saizi yangu. Mimi nataka mabadiliko makubwa na ya haraka. Kwa hiyo niwatahadharishe wale waliozoea, na ninawajua wote kwa majina na walipo, na wengine nimewakamata na nikawaambia waache. Wengine wanaendelea kukaidi, unamkamata mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na wengine wanajifanya wana uswahiba na viongozi wa kisiasa. Ukimgusa tu unapata taarifa kutoka kwa viongozi wenzako wa kisiasa. Viongozi wenzangu wa kisiasa, niacheni nifanye kazi ya Mheshimiwa Rais. Mimi sihongeki, sidanganyiki, sibabaishwi, sitishwi, kwa sababu bado naamini kazi ninayoifanya ni kwa maslahi ya nchi yangu. Naomba mnipe ushirikiano badala ya kunikwamisha. Yuko mtu mmoja na mstahi, anajifanya yeye anaweza akachezea wizara, anadiriki hata kupiga simu kwa viongozi wakuu na kuwafokea. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mnanifanyia hivi? Kama vile anawafundisha kazi, wakati anajua ni kinyume cha sheria. Namuomba ajirekebishe. Anakutumia message, comrade, mimi kumjua simjui, hatujawahi kukutana. Ucomrade unatoka wapi kwenye uhalifu? Tukutane, tukutane hapa, tukutane pale. Wacha mchezo huo, badilisha biashara, fanya biashara halali, vinginevyo tuko pamoja. Ukigeuka kulia tuko pamoja, kushoto tuko pamoja. Na nayasema hapa Mwanza kwa sababu ndio kituo chake kikubwa cha kusambaza hizo nyavu. Ukimuuliza anasema nazipeleka Uganda. Uganda kwenyewe zinazuiliwa, sheria za Uganda na za hapa ni zile zile. Halafu maskini ya Mungu unakuja kukutana na wafanyabiashara wadogo, ana vimzigo kimoja viwili, shati limechanika, anahangaika kutafuta riziki, halafu unasema ndio nimemnasa mvuvi haramu, wakati anayemsambazia yuko anatukana watu barabarani. Halafu ukigeuka hivi wanasiasa wenzako wanakupigia simu. Wanasiasa wenzangu, mnanijua mimi sijabadilika, niacheni nifanye kazi ya serikali. Wavuvi mnaonunua nyavu ambazo ni kinyume cha sheria, acha, nyavu sahihi zipo, mtapata hasara. Kwanza samaki wenyewe hawapo, unaweka mafuta kwenye boti, unaharibu mafuta. Sasa nani ananufaika? Si tunakosa wote. Unamkomoa nani? Nani mvuvi ambaye anafikia malengo sasa hivi? Anyoshe mkono. Kwani tusikubaliane kwamba tatizo hili likome, tunufaike wote? Na jamii za kivuvi na wafanyabiashara na wadau wengine waliokuwa wanafanya vizuri kwenye sekta ya uvuvi, wengi wamefilisika.